اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ anha illa halik، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watukufu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, wale mnaofuatilia Maalim Shabani na mnanufaika nayo. Ndugu zanguni, siku zote mimi nawaeleza kwamba Maalim Shabani haiko tu kwa ajili ya Waislamu tu, la hasha. Kuna watu si Waislamu na ni marafiki zangu na tunazungumza sana, tena wanipigia simu, wengine wanitumia meseji, wengine wako ndani ya nchi na wengine wako nje ya nchi. Wanasema Maalim Shabani, Mwenyezi Mungu akuzidishie, na mimi nasema Allahumma amin. Kwa nini? Mmoja katika ndugu yetu ambaye ndugu wa kuzaliwa kidamu si Muislamu, yeye alisikiliza, aliposikiliza alikuwa ana mashakili, yuko nje ya nchi, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala alisikiliza zile dua mpaka ikafikia hatua alipona maradhi yake. Ilikuwa ni sababu ya ukorofi kazini kwake, basi Mwenyezi Mungu alimfanyia sahala kwa kusikiliza zile dua, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia wepesi, hatimaye mgogoro wa kazini ukawa umekwisha. Hatimaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimrejeshea afya yake, mpaka sasa anaendelea vizuri. Ndio maana kila ninapozungumza nasema ndugu zanguni Waislamu na hata msiokuwa Waislamu. Watukufu Waislamu, kuna dua ambayo nataka nikuelekeze. Hii dua katika usomaji wake mimi nitasoma tu, sitamaliza sura yote. Nitaisoma tu kwa sababu ni ndefu sana. Kisoma inaweza katika karibia hata nusu saa, mara nyingine inaweza kwenda mpaka na dakika 40 huko. Sasa mimi nitaisoma hapa kidogo, lakini nitakupa formula namna gani unaisoma hii dua. Wallahi dua mujarabu sana. Yaani nikikwambia dua mujarabu, mujarabu kweli. Sasa nitasoma kwa muktasari kwa yule mtu ambaye yeye hawezi kusoma hizi sura kwa sababu kuna wengine sio Waislamu kama tunavyosema. Ni usomaji wa surati Yasin. Kusoma surati Yasin aya moja, alafu unasoma ile waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Na ukishasoma hiyo aya unakuja kusoma idha zulzilat. Ukishafika katika kila mubin unasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha ila akhiri. Alafu then unakuja kusoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alafu then unakuja kusoma tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Chuma iko. Muislamu usifanye maskhara, nakwambia hicho ni chuma kweli kweli. Yaani ukikuta uelewi elewi, yani uadui umekithiri, kuwakabidhisha tu hao maadui kwa Mungu tu basi. Mungu mwenyewe ndo anajua cha kuwafanya. Na wanamenyeka kweli kweli, sema wakomi tu, kwa sababu na wao wamekula kiapo kwenye ushirikina wao. Lengo ni kuwaharibia wanadamu, kuwatoa kama walivyochukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, tutawakalia mbele yao, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, tunahakikisha na hakikisha hawakuabudu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ahadi aliyoichukua shetani kwetu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mimi nawaambiaga masahir, wanga, washirikina, wachawi hawalali. Mimi na wewe ndugu yangu tunakoroma, tunalala. Mtu kakifanya dua leo anaona kama mbona dua yenyewe haijawa. Mchawi anakutafuta zaidi ya miaka 5 shekhe. Wewe dua umesoma mwezi mmoja tu haijajibiwa, shauri ushakata tamaa. Si mtihani huo?
Mwanga, mchawi, hasidi anakutafuta, hasidi wako anakutafuta zaidi ya miaka 10 ili akupige chuma, hakikisha umekaa kitandani, akutandike kitu, hakikisha umekaa kitandani. Wewe katika kujifence, katika kujikinga, unataka ndani ya siku moja tu tayari upate kinga ya miaka yote. Yule anayekudhuru mwenyewe anakutafuta wewe maisha yote. Wewe katika kujikinga unajikinga kwa siku moja tu umemaliza. Maalim Shabani, mimi bado nimesoma wiki nzima, lakini bado. Wiki nzima nini wewe? Soma, jikinge kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wao wachawi walivyokuwa hawalali, hawali, hawanywi kwa raha mpaka wahakikishe wewe wamekuweka kitandani. Wahakikishe kama ulikuwa unamiliki milioni 100 ifikie hatua hata shilingi 10,000 kwako iwe ina thamani. Wahakikishe yale magari yako, nyumba zako, kama viwanja vyako, magorofa yako, biashara yako, wahakikishe wamekutia pini, hutoki kila sehemu. Wahakikishe mpaka wamekuchafua, hupendezi kwenye maisha ya watu. Wanahakikisha wewe kwamba huonekani ni ile nuru yako katika jamii. Saa nyingine ulikuwa mtu mzuri, alafu wewe katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaamka siku moja tu ya usiku kwa mwaka, unaamka mara moja, unasubiria mpaka Ramadhani ndio unaamka usiku kumuomba Mwenyezi Mungu, na hali ya kwamba maadui zako wao wanakuinda usiku na mchana. Ndio maana tukasema ndugu zanguni, fanyeni hizi dua, fanyeni sana. Na hata ukifanya ukasoma labda sura ukaona kwamba haujajibiwa kile unachokihitaji, usione kwamba haujajibiwa. Dua mara nyingine inakuja kwa sampuli tatu. Yule mtu mwenye kuomba dua kwa yakini na ikhlas na kwa tauhidi ya kweli ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yake inakuja na mambo matatu. Jambo la kwanza, Allah anaweza akakujibu akakupa tit for tat, yani umeomba na Allah akakupa. Ushanifahamu vizuri eh? Sehemu ya pili, inawezekana saa nyingine wewe ulikuwepo ni mtu wa kukufika libonge la balaa, Allah hakupi kile ulichokiomba, bali kwa dua yako anakiondoa kile ambacho kilitaka kukufika. Hiyo ndio dua, ndo mambo yake yalivyo. Inawezekana ukaomba dua, ya Rabbi mimi, ya Rabbi, ya Rabbi kadha, ya Rabbi mambo magumu, ya Rabbi naomba nifungulie, ya Rabbi naomba sio nipe mke, ya Rabbi naomba nipe watoto, ya Rabbi naomba nipe hiki. Ukaomba dua, ukaomba, ukaomba, saa nyingine mwaka mzima dua yako isijibiwe, ukasema dah, mimi Mungu ndo kashaniweka katika fungu la kukosa. La hasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi waja wake ni mara 70 ya mapenzi ya mama. Yani yale mapenzi ya mama kwa mtoto uyazidishe mara 70, ndiyo mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kwa nini wewe muombe mwaka mzima dua hiyo, au mwezi mzima, au wiki mzima, au siku nzima, alafu asikujibu, kitu ambacho hakiwezekani? Na mwenyewe Allah ashasema katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibun da'wata da'i idha da'ani, mimi najibu dua pindi mja anaponiomba. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hupenda yeye kuombwa, tofauti na mwanadamu, yeye hupenda kupewa, hapendi kuombwa. Allah hayuko hivyo. Sasa dua zako unapoziomba muda mrefu, unaziomba kwa yakini na ikhlas na tauhidi ya kumbembeleza Allah Subhanahu, mara nyingine mpaka walia kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini kile unachomuomba Mwenyezi Mungu hakukikamilisha. Si kana kwamba hakukikamilisha, yawezekana kuna libalaa kubwa lilikuwepo linakufika zito. Allah alichoona kukufika hili balaa na kukupa hichi unachoomba, je, bora kwako ni kipi? Mara nyingi Allah anatupa kile kilichokuwa kina kheri na sisi kwa sababu anatupenda. Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakuepusha na ule mtihani mzito, alafu kile ulichoomba hakupi, ile dua yako anaipeleka huku. Mshanifahamu? Ina maana dua zinajibiwa. Unaweza kusoma qul huwallahu zako 10, alamtara 10, sijui umemswalia mtume mara 1000, unaona kama hazina maana. Sio kama hazina maana shekhe, zina maana sana na zinajibiwa sana. Sema Allah Subhanahu wa Ta'ala ana utaratibu na hekima ya kumjibu mja wake. Mara nyingine Allah anakupa kiasi kidogo, yani ulichomuomba na anachokupa akifanani. Inawezekana Allah akikupa kile kama ulichoomba, ndo siku ambayo unaacha kutoka msikitini, utakuwa bize, siku ambayo utasaidii watu, siku ambayo tunahujui ndugu, siku hujui jirani. Sasa Allah kashaujua wewe moyo wako, ah, kumbe huyu nikimfanya hivi ucha Mungu wake utaondoka huyu, basi ngoja tunimpe kidogo ya kukidhi haja, nimwache hivi hivi ili nisimtie kwenye mtihani mzito akakosa kuingia peponi. Allah mwingi wa hikima, mdhanie tu Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Na sehemu ya tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawezekana kumbe wewe ulikuwa ni katika ahlun nar, ni watu wa motoni.
Kwa dua, katika vitu ambavyo vinaweza kubadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, addu'a. Dua ndiyo inaweza kubadilisha hali inayoonekana katika mushahadati. Dua mfano, yawezekana kwa hali iliyokuzunguka unaona kabisa hapa mimi hapa ni maangamivu tu, hapa hamna kitakachotunusuru. Nitakupa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni mfano wa vita vya Badri. Vita vya Badri, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa na masahaba 300 tu na kidogo. Wapinzani wao makafiri walikopo zaidi ya 1000 sijui 4000, yani walikopo hawaingia hata mara tatu yake. Yani ilikuwa kabisa si watu ambao hata kama wale masahaba wangeshika silaha alafu wale wapinzani wao wasishike hata silaha, watumie kuwavamia tu kwa pamoja, au washike tu hata mawe tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asingalitoka vita ile vya Badri na wingi wa wale watu. Lakini kilichobadilisha ile kadari unajua ni nini? Kilichobadilisha ile mushahadati, ile hali ya kuonesha kwamba hapa leo sisi hatutoki, ilikuwa ni dua. Mtume Muhammad aliomba dua, aliomba, aliomba mpaka kile kifua chake kiliko cha unguruma, kana kwamba kama ukiwekewa ukuta ukisikiliza huko unaweza ukasema huko kuna chungu kinatokota, kumbe kilikuwa ni kifua cha Mtume kilikopo kinaunguruma kwa kulia, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie ya Rabbi, ukiwaondoa hawa niliokuwa nao, basi jua Uislamu ndio umeondoka. Mtume alilia sana. Ilifikia hatua ile dua namna alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abu Bakari mpaka anamwambia ya Rasulullah, hii dua yako basi, kwa dua hii, kwa uombi huu, hakika dua hii ni yenye kujibiwa. Yani mpaka yule msikilizaji wa dua anayakini zaidi kuliko muombaji. Subhanallah. Abu Bakar anamwambia dua hii, kwa uombaji huu ya Rasulullah, umejibiwa dua yako hii bila shaka, kwa uombaji wa sampuli hii. Ndo mimi na wewe tunavyoomba dua zetu, au ndo ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Simu inaita kidogo huku mara subiri kidogo, nipo kwenye dua. Umeaka hapa Allah bismillah, huyu nani sijui ananipigia saa hizi Allah. Wewe unaomba shekhe, wewe amchezea Mungu shekhe. Zima simu zako zote, kuwa serious. Sisi hatuko hivyo, hatuna unyenyekevu wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia ile dua alivyoiomba Mtume swalla salama kwa staili ile, kilitokea nini katika vita vya Badri? Kilitokea kitu gani? Mmoja katika sahaba amemshika lile jamaa, anampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemshika mateka, lakini kipindi anampeleka yule jamaa anacheka, anacheka. Sasa mpaka wale wanashangaa, wewe tumekuteka, tumekushika mateka, tunakupeleka kwa Mtume salama, afu unacheka. Yule bwana anamwambia hey, ya Rasulullah, wallahi alazim, shehe, mimi sicheki, ninachomcheka huyu bwana ichi kiumbile chake, yani hivi alivyo kwangu mimi, hata wawe watatu hawawezi kunikamata kunileta kwako. Mimi nachocheka yeye anavyojinasibu kwamba amenikamata amenileta kwako, sio yeye. Kuna watu wao toka nizaliwe sijawahi kuwaona, toka nizaliwe kwenye macho yangu sijaona. Na hata hapa penyewe usifikiri kwamba wamenikamata kwa kunishika hivi, yani nimeshikwa tu hivi kama kipepeo tunapelekwa, ndo nileta hapa kwako. Ni mijitu mijitu kweli kweli, walikuwa ni malaika. Sasa watukufu wa Islamu, sitaki kuzungumzia hiyo mada, lakini pointi yangu, ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo iliyobadilisha yale mandhari ya pale. Watukufu wa Islamu, Nabii Yunus alipotaka kwenda, alipomezwa na samaki, kitu gani kilichomsaidia? Ilimsaidia dua. Alimwambia Mwenyezi Mungu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ya Rabbi, utakasifu ni wako, wallahi mimi ni mwenye kujidhulumu nafsi yangu, niokoe na huu mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanajainahu minal gham, tukamuokoa katika ule mtihani, tukamtoa mle. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wakadhalika nunjil mu'minin, na ndio hivyo hivyo tunawaokoa waja wetu waliokuwa wema. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, yote tulikuwepo katika kuelezea namna gani dua ukiomba, kwanza usikate tamaa, Wala usijidharau ukasema mimi kweli. Hakuna mimi kwa Allah, hakuna mwenyewe kwa Allah, hakuna mwenyewe. Tunatofautiana tu daraja, hicho kweli hakipingiki. Daraja uliokuwa nayo wewe sio aliyokuwa nayo yule, daraja niliyokuwa nayo mimi sio aliyokuwa nayo. Tunatofautiana ukuruba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unavyoona maisha ya kidunia, kuna watu wako karibu na rais hadi sasa hivi tu akitaka kukutana na rais anakutana naye hivi kama anakutana na mjomba wake. Lakini kuna watu sio akitaka kukutana na rais, inaweza kafika mwaka sangine hata barua yake aliyoiandika kuomba kukutana, kwanza uandike barua uombe ukutane na rais, sio uende tu. Lakini kuna watu wakitaka kukutana na rais dakika moja tu, akitaka kueleza shida zake dakika moja tu. Umeshanifahamu vizuri eh? Na ndivyo ilivyo na sisi wanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo hivyo hivyo. Kuna mtu akinyanyua mikono tu namna hivi shehe. Kuna mtu akikushika kichwa tu hivi bismillah Allahu Akbar, khalas shekhe kamaliza. Kuna mtu akisoma surati al-Fatiha tu akisomea kwenye maji akikupa shekhe, imeisha hiyo. Umeshanifahamu vizuri eh? Lakini kuna mtu anaweza kusoma Yasini 100 na bado isifanye kazi. Hivyo utofauti wa daraja sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swala la kujikubali, usijikatie tamaa. Mungu hataki mja wake akate tamaa, na Allah alishasema katika Qur'ani, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mandhari amekupa rehma ya uhai, basi usikate tamaa. Aliyokata tamaa ni maiti, pale hawezi tena kufanya chochote zaidi ya kuhitajia msaada ya wanadamu waliokuwa hai ulimwenguni. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tulikuwa tunasisitizana katika masala ya dua, lakini nitakuja kukuisomea kile kigongo ambacho nilichokuwa nimekueleza cha surati Yasin, alafu unasoma yusabihu, unasoma ile waradda Allahu alladhina kafaru, kisha katika kila mubini unasoma idha zulzilati alam tara na tabbat yada. We bwana we, we bwana we, nitakuja pia nitaisoma kwa muktasari insha Allahu taala katika kipindi kijacho. Ndugu mtazamaji, nikutakie utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama Alhabib Suleiman bin Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutoka hapa Ummu Shifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.